Kimoja naweza kusema, au sio? Feisal Salum Fei Toto bado tunaye Yanga, bado atabaki Yanga. Na swala la Azam kumtaka kwamba labda watampa milioni 18, labda kwa sababu watu wengi wanahisi tu, kwa sababu hamna aliona ukweli kwamba Feisal alipa milioni 6. Ni kitu ambacho kinazungumzwa, kwa sababu ukiuliza watu wengi wanasema milioni 6, milioni 3 kama alivyosema awali, lakini sio kweli. Kwa hiyo kwa sababu mpira ni pesa, na mpira kweli ulivyosema kwamba unachezwa kwa muda mchache, unaweza ukacheza miaka kadhaa, mwisho wa siku unastaafu. Kwa hiyo itakiwa upate muda ule ambao unaocheza nafasi ya kupata, unacheza mpira, inatakiwa upate mafanikio. Kwa hiyo Feisal Salum Fei Toto yupo ndani ya Yanga, halipo milioni 6, analipwa pesa zaidi ya milioni 6.
Ni kiasi gani ambao mishahara wengine watu wanaijua? Kama Juma Shabani anachukua 21.
Ndio.
Aziz Ki 30. Sasa iweje Feisal mshahara wake umesili? Ndio hivyo sita kama ambavyo umesikia.
Haha, sio kweli. Sio kweli. Ngoja hilo swala nitalifanyia kazi na usikubali kwamba alipwa mshahara kiasi gani. Lakini sio milioni 6. Kwa hiyo
Nakwambia Messi kakaa muda mrefu Barcelona lakini aliondoka kwa sababu ya maslahi. Anakwambia Ronaldo alikaa Manchester United akaenda Madrid, Madrid akaondoka akaenda Juventus kwa sababu ya maslahi. Iweje Feisal asiondoke Yanga na wakati na yeye pia anataka maslahi?
kitu kimoja mimi
Hivi mapenzi kwanza au pesa kwanza? Maisha kwanza au nini hapo? Kweli ana mapenzi na Yanga lakini maisha yake vipi, ataendaje?
Kwa maisha sasa hivi pesa ni kila kitu.
Kwa hiyo yuko sahihi Feisal kuondoka kufuata pesa.
Hayupo sahihi.
Hayupo sahihi kivipi na wakati ndio maisha yake? Yanga anaipenda kweli? Wana Yanga mnampenda? Hana hela, afanyeje?
Yanga, au sio?
Mnamkunjulia roho kijana aende akatafute pesa? Kweli mnampenda?
Ndio. Feisal Salum kwa jinsi tulivyofikia sasa hivi na kwa jinsi hizi habari jinsi zilivyo kwamba wale mabwana yani wamejipanga, yani wamejipanga kutuvurugia sisi na Feisal Salum kama wanatuchonganisha fulani hivi. Lakini mimi naamini uongozi wangu upo imara na hiyo pesa ambayo Azam wanahitaji wampe, basi naamini viongozi wangu wa Yanga watamuongezea, kama kweli mkataba ni mdogo watamuongezea zaidi. Alafu
Unataka watamuongezea wewe mwananchi unataka alipo shilingi ngapi?
mimi Feisal kwa kiwango chake ambacho nakionyesha ndani ya klabu ya Yanga, mimi nataka alipwe kwa haraka haraka hata milioni 25.
25.
Yeah.
Okay, mwananchi huyu anakuambia Feisal Salum alipwe milioni 25. Hebu acha komenti yako kama ambavyo ameongea hapa kwa kiwango ambacho anakionyesha. Tuje hapa, mchezaji ambaye alikuwepo kwenye kikosi cha Yanga, Saido Ntibazonkiza, akapata mafanikio pia na Yanga, ametambulishwa kwa mtani wako Simba Sports Club. Sasa hivi yuko kwa mtani wako. Una neno gani la kuongea baada ya Simba Sports Club kumtambulisha mchezaji huyu ambaye kwenye Yanga alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi?
Simba sasa hivi ni kama wanabeti. Yaani wanabeti kwa sababu Saido mwenyewe sasa hivi sio Saido yule ambaye namfahamu mimi. Saido wa Yanga alikuwa Saido wa moto. Alikuwa Saido hatari, namba 10 official. Lakini sasa hivi tuseme kama Simba wanabeti kwamba aidha unavuliwa kama mchezo wa kamari kwamba unavobeti, aidha muinda aile pesa yako au unaweza umle wewe. Lakini mimi nachokiona moja kwa moja kwamba Simba wamebeti na naamini wataliwa kwa sababu Saido sasa hivi kashazeeka. Ushafahamu, kashazeeka na kiwango kimeshuka. Kwa hiyo naamini Simba wameliwa na wamecheza karata sio. Wamefeli, kwa kifupi wamefeli Simba. Yeah.
Saido anakuambia ni fundi kweli kweli.
Labda fundi wa vitanda. Yeah, labda fundi wa vitanda.
Wananchi lakini mlikuwa mnamkubali sana.
Ndio maana nakwambia hivi kiwango cha sasa hivi cha Saido kimeshuka. Na kwa sasa hivi kama pale Yanga hawezi akapata namba sasa hivi Saido. Ila Simba atapata namba kwa sababu Simba sasa hivi hamna kitu.
Saido na Kisinda yupo, unahisi yuko kwa perform nzuri?
Yani ukiongelea Kisinda ni mtu hatari. Yani
Mbona alivyokuja Kisinda akaondoka Saido, baadhi ya wananchi walilalamika.
unajua kila kitu kina muda wake. Kwa kipindi hicho kweli inawezekana tulilalamika kwa sababu ya kiwango chake ambacho alikuwa anakionyesha. Lakini kwa sasa hivi aende tu akapambane, aende akazeekee huko. Na sasa hivi Simba washazoea mababu, kuna mababu kibao, kwa hiyo wameongeza babu mwingine, haina shida, wabaki naye tu.
Nieleze kwamba wananchi mnaumia kweli kumwona Saido upande wa pili kwa sababu mlikuwa mnampenda kweli kweli.
Yaani labda huyo mwananchi anayeumia, yaani na mimi tuko tofauti, labda yeye mwananchi wa nchi tu, lakini sio mwananchi wa ni shabiki wa Yanga. Huyo ni mwananchi tu kama mwananchi wa nchi Tanzania, sio mwananchi wa Yanga kabisa. Mimi siwezi kuumia ati Saido kwenda Simba hata siku moja, kitu kama hicho hakiwezekani.
Inaelezwa kwamba moja kati ya kitu ambacho kilisababisha Saido Ntibazonkiza aweze kuondoka Yanga na kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, alikataa kufanya matendo ya ushirikina katika mechi ya watani. Na kitendo hicho baada ya kukataa ndio ikazua tetesi kwamba utovu wa nidhamu, lakini ni kwamba alikataa kupaka dawa zile mitishamba. Saido akasema bwana, mimi mambo siwezi bwana, mimi stars.
Ndugu mwandishi, hiyo taarifa umezitoa wapi?
Ndio habari ambayo inasemekana
Kwa sababu yaani ndio kwanza leo nakusikia hizo taarifa, ndio maana kuuliza umezitoa wapi? Saido Ntibazonkiza, yaani kwanza sio kwanza Yanga siku zote si kwetu zetu dua, mambo ya ushirikina na kwetu no. Hatuamini ushirikina na kitu ambacho tunakemea sana kwa vikali sana. Na tupo tayari kivyovyote kupambana na wachawi. Hatuamini ushirikina, hatutaki, sisi zetu dua. Sisi zetu dua kwa imani yako, uwe Mkristo, dua kwa imani yako, uwe Muislamu, fanya dua kwa imani yako. Lakini sio ushirikina kwetu tofauti. Saido Ntibazonkiza aliondoka ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu mkataba wake ulipoisha alikuwa anataka mkataba mpya tumuongezee mshahara, yani tumpande, yani mshahara upande. Wakati sisi tunaona kabisa huyu mzee anakuja akashazeeka, kiwango kimeshuka. Sisi tukawa baba nenda kajitafutie maisha mengine mbele ya safari. Kaenda huko kiwango kimeshuka tena zaidi. Sasa hivi tena wapinzani eti wamemchukua, eti sisi kwa eti tutaumia. Sisi kwetu furaha kwa sababu tunaona bado timu yao inachukua mababu. Lakini ukiniambia si Saido Ntibazonkiza aliondoka Yanga kwa sababu ya ushirikina, kitu kama hicho hakiwezi. Ndio kwanza nakusikia leo.
alikataa kupaka dawa,
Dawa ipi? Ndio kwanza mimi nakusikia leo ndugu yangu, sisi zetu dua, tuna mambo ya ushirikina, ushirikina kwetu tofauti. Sina ushirikina tofauti. Mambo ya ushirikina upande wa pili ndio mambo yao. Na kama huko alipoenda huko, kama si unasema alikataa huko, sasa huko ndo chimbuko lenyewe la ushirikina huko. Huko ndo chimbuko lenyewe la ushirikina huko.
amekiwasha Geita Gold.
Amekiwasha wapi? Amekiwasha na nini? Ana goli ngapi? Ndio maana nakwambia Simba wanabeti, yani wamebeti. Aidha wanaweza sasa, yani mbaya zaidi heri kwamba tuseme kwamba labda kule Simba kulikuwa na kocha kama alivyo Profesa Nabi, kwa sababu Profesa Nabi ana uwezo mchezaji hata kama upo chini ya kiwango anamkuza, anafanya vizuri mwisho wa siku. Lakini kwa kule upande wenzetu upande wa pili hamna kitu. Kwa hiyo maana yake kiwango kitashuka tena zaidi, watakuja kumkataa. Leo wanashangilia kwa sababu wamemtambulisha Saido, na wanashangilia kwa sababu tu alikuwa Yanga, sio kwa sababu ni mchezaji mzuri. Wanashangilia kwa sababu alikuwa Yanga, eti sisi tutaumia.
Kwa hiyo leo mwananchi unataka kusema kwamba Saido sio mchezaji mzuri?
Kitu kama hicho hakiwezekani. Kwa sasa hivi kipindi hicho alikuwa
Nyinyi mlikuwa mnamsifia kama ndo mchezaji wa mwenye.